Kupata utajiri wa nani? Wa Mungu. Ule wa dunia hatutaki, majira yake imeisha. Maana ulikuwa na mchanganyiko wa giza mpaka utoe kafara ndio upate utajiri, hatutaki. Sisi tunatoa malimbuko matakatifu ndio tunapata utajiri bwana. Unasemaje? Hiyo inakubalika, haikubaliki jamani? Ndio tumefika hapa sasa. Jambo la nne, umiliki wa Mungu. Malimbuko haya yanatupa umiliki wa nini? Wa Mungu. Kuna mstari na usoma kila siku, nimetamani kuona mnautendea kazi, lakini la huwa Wafalme wa Kwanza 3:11, ule ambao Sulemani aliambiwa, kwa kuwa hukuomba utajiri kwa nafsi yako, bali kwa nafsi ya nani? Ya Mungu. Hapo yani maana yake haya malimbuko ndio kipimo cha kuona kama kweli uko tayari kumilikiwa na nani? Na Mungu. Maana nimeimba sana hapo, lakini tumefika sasa mahali ambapo ni lazima ukubali kumilikiwa na nani? Na Mungu. Unaanzia kwenye haya malimbuko kuhakikisha kwamba kila kinachoitwa kwa jina lako, kila sekta inayoitwa kwa jina lako unaitolea nini? Malimbuko. Wafalme wa Kwanza 3:11, kwa kuwa hukuomba utajiri kwa nafsi yako. Yaani umekubali kumilikiwa na Mungu, vitu vyako umekubali vimilikiwe na Mungu. Basi sasa tumefika hapo, hakuna kukwepa, hakuna chenga jamani hapo. Hakuna chenga hapo. Kukubali kumilikiwa na Mungu sasa hivi ni lazima. Tunaanzia hapa kwenye haya malimbuko. Jamani, mnanipata? Ndio maana leo nimefurahi sana nilipoona wanafunzi vichwa na makanisa wameanzia wapi? Kanisani. Nimefurahi sana. Kwa hiyo basi malimbuko haya ndio yataanza kuonyesha kama kweli umekubali kumilikiwa na nani? Na Mungu. Kwa kile ulicho nacho. Shika neno mliopewa ni makubwa. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo ni lazima pia tuonyeshe kwamba Mungu ana zizi. Mungu ana akaunti kubwa. Hivi niwaambie kitu? Yaani tunapotaka kumtangaza Mungu, ikifika kwamba kuna kipindi kinalipiwa, yaani sio mtihani kabisa. Lakini sio sawa kwa jinsi tulivyo wengi. Lakini la pili, mimi nikisikia kuna mtoto wa kuhani hajaenda shule na sisi tupo, ni sawa hiyo? Sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Hebu tukubali kumilikiwa na nani? Na Mungu. Na mali zetu tukubali zimilikiwe na nani? Na Mungu. Halafu tuone kama hatufaidi. Hapo juu nimetangulia kukuonyesha kwamba ni wakati wa utajiri wa nani? Wa Mungu. Na mimi siwezi kuanza kusimamisha mmoja mmoja kwamba hebu naomba shilingi fulani, tunaomba shilingi fulani. Naona kama hamjanielewa. Na wakati tayari tumeshafika mahali ambapo lazima madhabahu muielewe. Unasemaje? Huku tulikofika ni mbali jamani. Ni kweli sio kweli? Mahali pa Mungu kuanza kuumba upya na kusimamisha limbuko na kadhalika, sio mahali pa kushikana mashati. Kwa hiyo tukubali sisi na mali zetu vimilikiwe na nani? Na Mungu. Shika neno. Unafahamu kwa nini huyo kuhani wa mbali kabisa huko alileta message kwangu kwamba nimefukuzwa? Anaogopa kumwambia jirani, anaogopa kuambia pale kanisani. Si kweli? Yuko njia ya mbali kabisa, lakini kaogopa kuambia. Au kama hakuogopa, hawana. Na kama hawana, basi sababu pia ndio hii ambayo niko na kueleza. Unanipata? Sasa tunarekebisha, turekebishe jamani. La tano, uzalishaji wa Mungu kila eneo. Umefika wakati wa kuzalisha sasa kwa msingi wa hekima ya nani? Ya Mungu. Kwa kumaanisha kabisa. Ni kweli kabisa unayo elimu ya kawaida, lakini umefika wakati sasa elimu ambayo Itazidi elimu zote ni hekima ya nani? Ya Mungu. Na umeona tukianzia, najua niwaambieni kitu. Ukienda pale, sijui kama bado iko hivyo sasa hivi, ukienda hapa Shekilango Road kuna msikiti mmoja, sijui kama bado wanapaki daladala pale. Wanapaki. Yaani ulikuwa ukipita pale utafikiri kuna kiwanda cha magari ya Toyota. Ni kweli sio kweli? Na wote wanaopaki pale unawajua? Yaani sihitaji kukwambia. Wewe unajua huwezi kwenda kupaki msikiti. Si kweli? Ikimaanisha humu ndani kwenye daladala sijui ni wangapi. Kama wapo ni wawili. Kuna mama mmoja ndiye aliwahi kushuhudia hapa na daladala. Si na mwingine nani. Unafikiri kwa nini? Sisi si waaminifu katika kutoa malimbuko. Hatukubali tu. Si waaminifu katika kutoa malimbuko. Wachawi ni waaminifu kwa shetani. Oh. Na kwa kuwa yeye ndiye alikuwa limbuko, akawa anawapa watu. Lakini sasa amefika mahali vitu vyote vimerudi kwa nani? Kwa Mungu Baba. Tumpe nini? Malimbuko, ili uzalishaji wetu utokane na hekima yake. Mnaitika kinyonge, lakini ndio hivyo hivyo. Tumpe nini jamani? Malimbuko. Sasa hata wachawi wenyewe shetani hayupo. Watalazimika kuleta wapi? Hapa. Msiwafukuze, pokeeni tu. Kuna haja ya kuendelea na kueleza zaidi? Si umeelewa? Mimi naamini nimeelewa. Shika neno. Yaani ni hivi, tunasimamisha utawala wa nuru, maana utawala wa giza umeondoka, kwa sababu giza hapokei tena nini? Malimbuko. Ndio maana yake. Mnanipata jamani? Giza hapokei tena nini? Malimbuko. Anayepokea malimbuko ni nani? Nuru. Yaani ukisikia giza amefutika, amefutika kweli kweli. Amefutika kweli kweli. Hasara kafutika kweli kweli. Mimi najua kabisa hata elimu ya uchumi inaenda kubadilika kabisa, kwa sababu ile ya kufundisha kwamba lazima uanze na grace period kwa kuwa hasara ipo, lazima itabadilika tu. Itabadilika tu. Hata watu wa benki watabadilisha mfumo wao. Sawa? Mimi nasubiri kuona benki ya Siloamu mfumo wake. Nasubiri kuona, kwa sababu hiyo ndio benki ya kwanza ya kanisa. Shika neno. Unasemaje? Una furaha? Uko tayari kuyapokea hayo matano? Kabisa kabisa. Basi simama tumshukuru Mungu. Yaelewe na myapokee na myakubali. Kuna ambaye amechanganyikiwa? Si unaiona mbele kabisa ilivyo? Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, kwa ajili ya mahali hapo ulipotufikisha. Tunasikia furaha, tunasikia amani, tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza, tunasikia kuhimidi, kwa kuwa Mungu umetutendea haya. Baba, tunakushangilia kwa kuwa Baba wa mbinguni umeyatenda yote kwa ajili ya utukufu wako wenyewe, kwa damu yako imekuwa kubwa. Naomba wimbo wa kupokea ujumbe. Kila mmoja akatae ule mwendo wa kutembea na magongo, sababu huo ndio tutakuwa tumeunganishwa nao kwa kila neno linalokuja, kwa kila kituo kinachokuja. Sasa hiki sio kituo cha kawaida, ni cha Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo naomba kabisa tukatae mwendo wa kufanyaje, wa kuchechemea. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kushangilia kwa kuwa ni Mungu unayetisha, Mungu unayestahili kuabudiwa, ni Bwana. Ninakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Baba, naomba unisamehe kwa ajili ya mwendo wa kuchechemea uliokuwa umeunganishwa na kila kichwa na kila kanisa na kila kijana na kila binti na kila mtoto na kila mkubwa. Baba, tusamehe kwa ajili ya taifa hili, tusamehe kwa ajili ya kizazi hiki, tusamehe kwa ajili ya kanisa, tusamehe kwa ajili ya makuhani, tusamehe kwa ajili ya watakatifu wote waliokuwa wameunganishwa na mwendo wa kuchechemea. Baba, naomba unisamehe. Ninalibariki jina lako kwa haya yote unayoyatenda. Tusamehe Baba, hata kwa ajili ya kuunganishwa na mwendo wa magongo. Tunatupa magongo yote kuanzia leo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Tupa magongo, tupa magongo. Sema Mungu Baba, kuanzia sasa hivi naungana na mwendo wa kasi ambayo haijawahi kutokea katika kuleta malimbuko ya kila sekta inayoitwa kwa jina langu. Kuanzia sasa hivi naungana na uhalisia wa Mungu, naungana na uzuri wa Mungu, naungana kuanzia sasa hivi na uzalishaji wa hekima ya Mungu mwenyewe. Ninaungana na kustareheshwa na kushiriki ulojolojo na unono wako. Kuanzia sasa hivi nitakuabudu Mungu kupitia malimbuko na kuheshimu wewe kupitia malimbuko na mali zangu kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa sasa ni hivi. Naomba mje tuapishe nukta, sekunde, dakika, masaa, siku na miaka. Yeyote ambaye atakwenda kinyume na wiki hii lazima aondoke.